Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati anaupokea mwezi huu akatoa khutba nzuri, akasema kwamba ayuha nnas, enyi watu, innahu kad akbala ilaikum shahrullah, kwamba umewajilieni nyinyi mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza una mambo matatu mazuri. Innahu kad akbala ilaikum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Ndani yake kuna vitu vikubwa vikuu vitatu. Kwanza kuna baraka ndani ya mwezi huu, na tabaan baraka hakuna asioziona baraka za mwezi wa Ramadhani. Hata yule mtu ambaye hamiliki chakula, ikifika muda wa kuftari hatakosa tende na kikombe cha uji akafungua. Hii ni baraka. Hata wale ambao siku ya miezi ya kawaida ni wa mabakhili, si watoaji, lakini mwezi wa Ramadhani hatokosa kumpelekea jirani kilo ya tambi au kilo ya sukari kwa yule ambaye hana uwezo, akamfutarisha. Bwana Mtume akasema ni mwezi wa baraka, lakini vile vile warahma, mwezi wa kuoneleana huruma, mwezi huu wa Ramadhani. Hata maofisini kama watu walikuwa wakifanya kazi mpaka saa 10, mwezi wa Ramadhani wataambiwa mwisho saa 8, kwa ajili ya huruma ambayo inatakiwa iwepo ndani ya mwezi huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi ndani ya mwezi huu ikawekwa maghfira, kupewa msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo matatu makubwa ambayo hayapatikani katika miezi mingine. Innahu kad akbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Akisha akasema ash-shahrun huwa indallahi afdalu shuhur, mwezi huu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwezi mbora, ndiyo mwezi wenye fadhila nyingi. Sheikh ametanguliza, ukifanya jambo la sunna ndani ya mwezi huu ni sasa na jambo la wajib katika miezi mingine. Huwa shahrun inda Allahi afdalu shuhur, ayamuhu afdalul ayyam, masiku yaliyokuwa ndani ya mwezi huu ni masiku bora kabisa. Ndani ya mwezi huu kunapatikana usiku ambao ni wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Ndani ya mwezi huu ndiyo